Bordeaux, France ni the last stage ya Sevens Championship, na after this tutajua kama tutakuwa kwa the main circuit next season ama tutarudi the same same tournament tulikuwa na. At the moment tuko safe, sisi hatuna pressure. Tukienda Bordeaux tuko number 8, tumedraw na France, technically tuko number 7. In fact kuna draw ya teams tatu above number 7. Tukishinda with enough points tunaweza elevate very very high. Nataka Shujaa wakikam kwa hii tournament wakam na belief wanaweza chukua hadi gold, na si belief ile ya kusema yes tumekuja kushinda the gold, ile ya kubelieve deep down tumekuja kushinda the whole tournament. Juu at the moment the general vibe is that tuna need game moja peke yake, then tutakuwa sawa. Juu already tuko 8th place, all we need bare minimum to maintain our 8th place. But myself I think tunaweza elevate even higher than ile place tuko, juu all these teams hakuna kitu special ama unique wanafanya. Tunaweza beat hizi team zote. Ukiangalia Valladolid yenye ilikuwa Spain, the first moment tulimeet Australia wenye walishinda gold at the end of the tournament, tulikuwa karibu kuwapiga. Game iliisha 15-10 na tulikuwa na opportunities za kupiga Australia hiyo time. The second time tulimeet na wao walitupiga 21-0, yenye ilikuwa very big difference, juu at this moment I think mentality ya players ilikuwa like, okay, Australia is the best team hapa hivi, so hata tukilose kwa the best team haina shida. But I think tunafaa ku approach hizi game tukijua tunaweza wapiga. Ukiwatch the game, we conceded some silly tries. Ilikuwa just player ana dummy kidogo anapita between two players, ingine unapata wana commit too many players kwa breakdown moja, kuna kuwa na overlap, wanatinga hizi try. Mara we are kicking grabbers tukiwa inside 22 na tuko na overlap on the other side. I believe hii tournament kitu ilifanya tusi perform as good as we did in Hong Kong, kick off na restart hatukuwa tunazireceive, handling errors ovyo ovyo. Na unajua in a game of sevens it's all about possession, kuforce turnovers kwa breakdown. I don't know mbona tulikuwa tunacheza ni kama tuko under pressure. The guys hawakukuja na hiyo urgency fulani ya kubeba the whole thing. They were not stable. Wanaanza wakiwa laid back and then wanapata pressure towards the end of the game. So I think hakukuwa na balance kwa hii tournament ya Spain, but going to France I expect the guys wakuje na urgency. Wajue kwa hii pool tuna face South Africa tena, Fiji is a good team, all the teams hapo they are all good, tunaweza wapiga ama watupige. So hakuna kitu special these guys are doing. Tukienda hapo tuende tukijua tunaenda kupiga South Africa, tupige Fiji, tupige Britain, tupige kila mtu. We are going to take the gold. That's the mentality I expect Shujaa waende nayo. Tutatoka huko tukijua next season tunaenda the main circuit. The bigger the stage, the more the benefits.